Au Chris Uwezo. Mimi ni CEO wa Zu Productions. Katika sinema hii ya Kwetu Uswahilini mimi nimeshiriki kama kameramani, lakini pia director wakati mwingine, lakini pia nimeshiriki kama editor wa sinema hii ya Kwetu Uswahilini. Changamoto ni nyingi zilizokuwepo wakati wa kushuti, kwa sababu katika sinema yoyote Tanzania changamoto haziwezi kukosekana. Kwetu Uswahilini changamoto zake ni kwamba pale ambapo mmepanga labda mwanze kushuti kuanzia asubuhi, kutokana na location manager alivyotupangia sini zetu, kutokana na mazingira pia inatokea kwamba labda msanii kachelewa kufika location, mnajikuta mlikuwa mnatakiwa mshuti asubuhi, basi mnashuti mchana. Umeona? Sasa kwa kitu kama hicho kilikuwa kinatusababisha kiukweli tuna delay sana wakati wa kushuti filamu yetu Kwetu Uswahilini. Lakini changamoto zingine labda ni ndogo ndogo ambazo zinaweza zikatokea katika kazi, kwa sababu sisi ni crew, ni kama kampuni ambayo ina watu wake na manager na nani na nani. Kwa hiyo changamoto labda za kuumana hapa na pale ilikuwa ni sehemu ya maisha, kwa sababu ni watu wengi. Sini ambayo labda kwangu mimi niliipenda ni sini ambayo Gibson alipokuwa anatukanwa, anachambwa, yani mpaka mavazi aliyokuwepo amevaa. Yani kiukweli ilikuwa inapelekea wakati mwingine anajikuta anacheka location, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya Kiswahili Swahili sana, kwa sababu mtu mpaka kumchambua mavazi ambayo amevaa ni vitu ambavyo vinatokea kwa nadra. Kwa hiyo niliipenda sana hiyo sini kiukweli, yani jinsi ambavyo alikuwa anachambuliwa na Farida. Sini ngumu katika filamu hii ya Kwetu Uswahilini ni pale ambapo Farida nani no not Farida, nani huyu Amina alikuwa na wanapigana pigana pale nyumbani, wanamchamba yule mdada, wakati mwingine wakajikuta sasa kafikia sehemu ya kurupushani. Unaona, ile sini ilikuwa ni ngumu upande wa continuity. Kiukweli tulivyoambiwa kurudia mara ya pili, walikuwa hawaendi kama walivyofanya mara ya kwanza. So unajikuta mkono huu uko hivi, mkono huu unaenda hivi. Kwa hiyo nilijikuta napata kazi kubwa sana wakati wa kufanya editing ya hii sinema ya Kwetu Uswahilini, lakini iko vizuri kwa sababu tumejifunza kwa ajili ya kufanya kazi kama hizo. Yeah. Katika Watanzania katika sinema hii naamini wataburudika, lakini pia watajifunza, kwa sababu sinema hii imegusa maisha halisi ya Tanzania, kwa sababu Tanzania mikoa mingi unakuta kuna mitaa ya Kiswahili. Kwa hiyo kilichokuwa kinachezwa ndani ya Kwetu Uswahilini ni maisha halisi ambayo yapo mitaani, kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo ni mambo ya Kiswahili Swahili sana yanatokea. Kwa hiyo mimi naamini watajifunza na pia wataelimika kupitia Kwetu Uswahilini. Mimi naamini filamu hii inaenda kufanya mapinduzi ya sanaa Mwanza, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Ni filamu ambayo kiukweli ukiitazama hautotaka kuitazama mara moja, utataka uitazame mara kwa mara. Mimi naamini Mtanzania unayenitazama sasa hivi, itafute Kwetu Uswahilini na nunua kopi halisi yenye nembo ya TRA kwa ajili ya kutusupport. Ukinunua kopi original basi umetusupport wasanii, lakini pia umewasupport wasanii kutoka Zu Productions. Kiukweli wasanii wamefanya vizuri na wamefanya vitu ambavyo havijawahi kufanywa na wasanii wakubwa hata walioendelea. Wamejitoa, wamefanya kadri ya uwezo wao. Kiukweli mimi naamini kwamba tunakwenda kuamsha gurudumu la sanaa kupitia Kwetu Uswahilini. Wewe mtazamaji, kuwa pamoja nami katika filamu ya Kwetu Uswahilini kwa kununua kopi halisi. Asanteni sana kwa kunitazama.